Sasa hivi majeshi yote duniani yanakwenda kidijitali. Yaani tutoke sasa huku tulipo sasa hivi. Mimi naamini kabisa, sina mashaka na wanajeshi, sina mashaka na CDF, sina mashaka kabisa na wanajeshi. Wako wataalamu wazuri sana na waliobobea na ni wazalendo, kwa muda wowote ukiwatuma wakati wowote wanakwenda kufanya kazi nzuri kabisa kulinda nchi yetu. Lakini zana ambazo tunazo, kama itakupendeza, na nafikiri mkikaa kama kikao, tutoke kwenye zana hizi tuende kwenye zana za kisasa. Zana za kisasa ni pamoja na zana ambazo sasa hivi utaona wanajeshi wanatumia zana chache tu, wanakaa hivi, vitu vinakwenda kule kulinda nchi yetu kuliko kutumia zana za zamani ambazo zinakuwa na gharama kubwa au kazi kubwa kabisa ya kufanya mobilization na mitambo ile au zana zile kwenda kwenye eneo ambalo tumekusudia. Mheshimiwa Waziri, tumeona jeshi. Upande mwingine, inapotokea janga lolote au dharura yoyote, tunakwenda kuomba wanajeshi ili watusaidie. Tumeona pale Manyara, tumeona pale kusini barabara imekatika, tumeona na maeneo mengi tu. Lakini kitengo hiki ni muhimu sana kwa maslahi ya taifa letu. Hiki kitengo tunakisaidiaje? Kwa maana kwamba tuna fedha gani ya kuwasaidia hawa? Wanahitaji mitambo ya kisasa, wanahitaji zana za Unakumbuka waheshimiwa wabunge, wiki mbili tatu mvua ilionyesha wakati ule, imenyesha zaidi ya siku 3 4 5 tu au wiki mbili tatu, mafuriko ya nchi nzima. Waliokwenda kutusaidia wale wakina nani? Ni wanajeshi wenyewe. Lakini ukiona wanajeshi wanapokwenda kusaidia pale, wanakwenda kizalendo zaidi kuliko kuwa, yani wanakwenda kizalendo zaidi. Tunachotakiwa hapa ni kuwasaidia kuwapa zana ili kazi ya kwenda kusaidia, kama ni kujenga barabara, kama ni kujenga daraja, kama ni kusaidia wananchi, wawe na zana wa kazi ya siku 2 3 wanakwenda wiki nzima. Hai, hapana. Tuone namna ya kuwasaidia ili hiki kitengo cha uokoaji katika jeshi letu, jeshi la Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, Nyumbu ni eneo kubwa sana na bado naliongelea sana. Hivi mkikaa kabisa tukasema tunatenga budget hii ya hapa, tunataka Nyumbu sasa izalishe vifaru, tunataka Nyumbu sasa izalishe magari ya kijeshi, tunataka Nyumbu sasa, tunashindwaje? Wachina wakati wanaanza, Wachina miaka 30 iliyopita walikuwa magari ya Ulaya, wanachukua magari ya Marekani, wanayafumua, wanayatengeneza, wanatengeneza kama hivyo, wanaweka jina.